Asante, asante sana askofu. Askofu anafanya kazi nzuri kule Moyale na ameingia Ethiopia zaidi ya kilomita 100, na kuna makanisa kule, na pia kabla hujafika Moyale kuna mahali panaitwa Laisamis. Laisamis pia tuna kanisa chini ya mti. Na ninaamini kwa wakati Bwana atatusaidia tuone vile tutakavyofanya. Na kwa hivyo katika mkutano wetu, kongamano ambalo tutakuwa nalo hapa mwezi wa 10, tunataka tuwe na wapendwa wetu kutoka Ethiopia, wapendwa wetu wa Borana na wa Rendille. Tungependa tuwe nao hapa mwezi wa 10, tunakuwa na grounded conference, na naamini ya kwamba Bwana atatubariki. Wa Kirendile watatuimbia Kirendile na mavazi yao ya Kirendile, na wa Ethiopia pia watafanya hivyo, na Waborana pia watafanya hivyo, na itakuwa ni ya baraka. Hebu na tufululize katika neno la Mungu. Could you turn with me in the book of Isaiah chapter 14?
Fungua pamoja nami kitabu cha Isaia 14.
Isaiah chapter 14. I want us to read from verses number 12 to 14.
Isaia 14 mstari wake wa 12 hadi 14.
Isaiah 14, 12 to 14.
Isaia 14 mstari wa 12 hadi 14.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi:
How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, you weakened the nations.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa.
Verse 13 says, For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation on the farthest sides of the north.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Verse 14 says, I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
May the Lord bless the reading of His word.
Na Bwana alibariki neno lake.
Shall we just bow for a word of prayer?
Tuombe.
Everlasting Father, we want to thank you.
Baba wa milele, tunakushukuru.
Thank you for this moment and time.
Asante kwa nafasi na wakati huu.
Make our minds and our hearts to be stable
Wezesha mioyo yetu na mawazo yetu kutulia,
so that we may listen from your word.
ili tukaweze kusikia kutoka kwa neno lako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Let everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen.
Say it as if you mean it. Amen.
Sema ukimaanisha amen.
This is our first day of the month of June.
Hii ndio siku ya kwanza ya mwezi wa 6.
And from the month of January 2025
Na kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu wa 25 hadi leo,
to date, I bet the Lord must have ignited something in your heart.
ninaamini kwamba Bwana lazima awe amefanya kitu katika moyo wako.
We are now at the half of 2025.
Sasa tumefika katikati ya mwaka huu wa 25.
Pretty soon we'll be looking forward for Christmas
Hivi karibuni tutakuwa tunaingojea Krismasi na mwaka mpya.
and New Year. But then you need to inspect yourself.
Lakini ni vyema ukaweze kujichunguza.
What is it that I have done?
Je, nimefanya nini?
Besides my own things,
Kando tu ya mambo yangu,
what is it that I have done to the Lord?
ni nini hiyo niliyomfanyia Bwana?
We are grateful that we are in Madaraka Day.
Tunashukuru kwamba leo tuko hiyo siku ya Madaraka,
And today Madaraka Day is in Homa Bay.
na leo Madaraka Day inasherehekewa pale Homa Bay,
And there are a lot of things that are happening.
na kuna mambo mengi yanayoendelea.
People are looking back to what it was then
Watu wanajaribu kujikumbusha vile ilivyokuwa hapo mbeleni na jinsi ilivyo sasa.
and how it is now. With those few remarks, with us in this church,
Na kando na hayo, tukiwa hapa kanisani,
every first month of every month,
kila siku ya kwanza ya kila mwezi,
every first week, pardon me, of every month,
kila wiki ya kwanza ya kila mwezi,
we declare a fast
huwa tunatangaza ni wakati wa mafungo,
so that we may be in the presence of the Lord.
ili tukaweze kukaa katika uwepo wa Bwana.
Yes, depending with the kind of work that you are doing,
Ndiyo, pengine kulingana na kazi unayoifanya,
or sometimes you are ailing in your body,
na wakati mwingine unaweza kuwa una maumivu katika mwili wako,
you can consider so that you may not strain yourself.
unaweza kuangalia ili pia usijiumize.
You could see how to go about it.
Unaweza angalia jinsi utafanya hayo mafungo.
But all of us, we are saying,
Lakini sote tunasema
this is the week, the first week of this month, June, we are declaring a fast.
wiki ya kwanza ya mwezi huu wa 6 tunatangaza ni wakati wa mafungo.
It's only for 7 days.
Ni siku 7 tu,
And we will not die.
na hatuwezi kufa, hatutakufa.
We will not die. Probably you can fast, but when you come in the evening, you can sip something, you can take something, no problem.
Unaweza kufunga mchana, kisha jioni unaweza kula kitu kidogo, hapo hakuna shida.
There's no problem. But it is so key that we fasten ourselves and we commit ourselves before the Lord.
Lakini ni vyema kwamba tukaweze kujitoa mbele za Bwana.
Back to our text, what we have read today.
Tunaporejelea kile ambacho tumekisoma leo,
My text is entitled, The Entrance of Sin into the Universe.
kichwa cha mafundisho yangu ni kuhusu juu ya jinsi dhambi ilivyoingia katika ulimwengu.
The entrance of sin into the universe.
Kuingia kwa dhambi katika ulimwengu.
Prophet Isaiah wrote the things that he had written,
Nabii Isaya aliandika mambo aliyoandika,
and he wrote even things concerning Lucifer.
na aliandika pia juu ya shetani Lucifer.
And Lucifer, all of us, we know very well
Na sisi sote tunajua vyema juu ya Lucifer, yeye alikuwa ni nani.
who he was. Lucifer, you'd read about him in Isaiah where we have read.
Huyu Lucifer unaweza soma juu yake mahali hapo tuliposoma katika kitabu cha Isaya,
And again, you can read about Lucifer in Ezekiel chapter 28.
na pia unaweza kusoma juu ya Lucifer katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 28.
Ezekiel chapter 28 from verses number 11.
Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 11,
You will read and gather more concerning Lucifer.
utasoma na kuelewa zaidi juu ya Lucifer.
Lucifer was an angel who was in heaven.
Lucifer alikuwa malaika aliyekuwa pale mbinguni.
And he was called Son of Morning.
Alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, samahani,
Son of Morning.
mwana wa asubuhi,
Because of his brightness.
kwa sababu alikuwa anang'aa sana.
He was full of beauty and wisdom.
Alikuwa na urembo mwingi na hekima.
He was full of beauty and wisdom.
Alikuwa na urembo na hekima.
Nothing could be hidden from him.
Hakuna kitu ambacho kingejificha kwake.
He is called Lucifer, the day star.
Aliitwa Lucifer, nyota ya alfajiri.
The day star.
Nyota ya alfajiri.
I don't know. Day star, day star.
That's what it's written. Yeah, nyota ya alfajiri.
Because he was shining
Kwa sababu alikuwa anang'aa
and he was the light bearer.
na ndiye aliyekuwa amebeba mwanga mwingi.
Every precious stone
Kila jiwe ambalo lilikuwa la dhamana ilikuwa ndiyo ilikuwa imemfunika.
was his covering. He had several colors,
Alikuwa ana rangi nyingi
just like a rainbow for beauty.
kama ile inaitwa mkonga.
Yes.
Yes.
Lucifer,
Huyu Lucifer
he was an anointed cherubim,
alikuwa ametiwa mafuta kama malaika.
a guardian of the throne of God.
Ndiye aliyekuwa mlinzi wa kiti cha heshima cha Mungu.
He was in holy mountain.
Alikuwa katika mlima mtakatifu.
God gave him a higher position
Mungu alimpatia kiti kilichokuwa kimeinuliwa, nafasi ya juu pale mbinguni.
there in heaven. He walked up and down
Alitembea hapa juu kule na huku,
in the midst of the stones,
katikati ya yale mawe,
and the stones were stones of fire,
na yale mawe yalikuwa ni mawe ya moto,
and the fire of God's holiness,
na huo ulikuwa ni moto wa utakatifu wa Mungu,
not the fire of damnation, of condemnation.
sio ule moto ambao ni wa kumaliza,
But this was the fire of holiness.
lakini huu ulikuwa ni moto wa utakatifu.
This was Lucifer.
Huyu ndiye aliyeitwa Lucifer.
Mind you, at this point in time, he had not sinned.
Na ujue wakati huu alikuwa bado hajatenda dhambi.
Lucifer, in a nutshell, sinned by disobeying God.
Lucifer kwa kifupi alitenda dhambi kwa kutomtii Mungu.
And there are a few things that I want to enumerate now.
Na kuna mambo machache ningependa kuelezea sasa.
The nature of Lucifer's sin.
Aina ile ya dhambi ambayo Lucifer aliyoitenda.
The nature of Lucifer's sin.
Aina ya dhambi ambayo Lucifer aliitenda.
Number one,
Jambo la kwanza,
there are so many I cannot finish now, but I want to touch a few.
ni nyingi siwezi kumaliza sasa, lakini nitaelezea juu ya chache.
Number one was pride.
Ya kwanza ni kiburi.
That was the nature of Lucifer's sin.
Hiyo ndiyo iliyokuwa aina ya dhambi ya Lucifer.
The word pride,
Neno hili kiburi
it means inordinate or unreasonable.
ni ile hali ya kutojali, kutotaka kujua
Something that is inappropriate.
kitu ambacho hakistahili,
Self-esteem.
hali ya kujiinua mwenyewe.
He was excessive in vanity
Alikuwa sana anajiona wa juu
and he exalted himself.
na akajiinua sana.
The opposite of pride
Kinyume cha kiburi
is humility,
ni unyenyekevu,
modesty,
hali ya kuwa na kiwango, hali ya utulivu.
meekness. But somebody who is full of pride
Lakini mtu aliyejawa na kiburi anataka aonekane, atambuliwe,
would want to be seen, want to be recognized, wants to do things more excessively that are weird.
anataka kufanya mambo mengi ambayo sio ya kawaida.
What does the Bible say concerning pride?
Biblia inasema nini juu ya kiburi?
Because some people are proud
Kwa sababu kuna watu walio na kiburi
because of what they have achieved,
kwa sababu ya yale ambayo wameipata,
and could be the other person has not achieved.
na pengine mtu yule mwingine bado hajapata hicho kitu,
So pride wells out of him or her.
na kwa hivyo kiburi kinaweza kukua ndani yake.
You feel that you are so high.
Unajihisi uko juu sana.
That is pride.
Hiyo ni kiburi.
What does the Bible say concerning pride?
Biblia inasema nini kuhusu kiburi?
In Proverbs 16 and verse number 18,
Katika Mithali 16 mstari wa 18,
Proverbs 16 and verse number 18,
Mithali 16 mstari wa 18,
the Bible says, pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall.
Biblia inasema hivi: kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Read it.
In Kiswahili?
Mithali 16 mlango wa 10 mstari wa 18 inasema hivi: kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutabakari hutangulia maanguko.
Roho wenye kutabakari, haughty. Haughty, I wanted us to understand that haughty. It is demeanor. It is supercilious. It is arrogant.
Ni ile hali ya kutojali, kujiinua.
Arrogance. That spirit is hidden in us, and you may not really see it.
Hiyo roho imejificha ndani yetu na huenda isionekane.
It is a very bad spirit.
Ni roho mbaya sana.
And that is what Lucifer had.
Na hiyo ndiyo ambayo Lucifer alikuwa nayo.
Before he turned to be a devil,
Kabla hajakuwa shetani,
Lucifer was a good person.
Lucifer alikuwa mtu mzuri.
No wonder we have short names of Lucifer, and that's why we call ourselves Lucy.
Na ndiyo sababu tuna majina mengine yamefupishwa yakaitwa Lucy.
Of course, not our Lucy here and many other, but Lucy, what I'm trying to say, Lucifer was a good person.
Ninajaribu kusema kwamba Lucifer alikuwa ni mtu mwema.
But after he had disobeyed and he was caught up with pride,
Lakini baada ya kutotii na akajipata ameingiwa na kiburi,
he became a devil.
akawa shetani.
But Lucifer, he had full of brightness.
Lakini Lucifer alikuwa amejawa na mwanga.
He was full of beauty.
Alikuwa na urembo mwingi.
He had a lot of wisdom.
Alikuwa na hekima nyingi.
He was musical.
Alikuwa pia ana hali ya uimbaji.
All the pipes and the segments of a piano and any other thing was in Lucifer.
Sehemu zote za vyombo vya uimbaji zilikuwa ndani yake.
If Lucifer could do like this,
Ndiyo.
he was musical.
Alikuwa amejawa na uimbaji, akifanya hivi alikuwa mwimbaji.
Lucifer was musical. But
Lakini
pride came in.
kiburi kikamwingia.
And that's why I've always told our musicians,
Na ndiyo kwa sababu mimi huwaambia waimbaji muwe waangalifu,
be very careful, because pride might start coming in slowly.
kwa sababu kiburi huanza kuingia polepole.
Some of them artists, they start very well, very spiritual.
Waimbaji wengi huanza vizuri katika roho,
But my question, how about now?
lakini swali langu ni sasa wako jinsi gani?
They sang very well, they blessed people.
Waliimba vizuri wakawabariki watu,
How about now?
na sasa je, mambo yanabadilika?
Things are falling apart. Pride was one of them.
Kiburi ilikuwa ni moja yao.
Another thing that I want to mention,
Jambo lingine ambalo ningependa kulitaja,
the character that Lucifer had that led him to sin,
tabia ambayo Lucifer alikuwa nayo iliyomsababisha kutenda dhambi,
it is known as covetousness.
inaitwa hali ya kutamani.
Yes, covetousness.
Kutamani
It is like lust.
ni kama ile hali ya kuwa na kutamani.
Kutamani. Lucifer's temptation
Majaribu ya Lucifer,
of lust or of covetousness came from within him.
hiyo ya kutamani ilitoka ndani yake.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
One of the 10 Commandments,
Agano mojawapo 10
Exodus chapter 20 and verse number 17.
katika Kutoka 20 mstari wake wa 17,
Thou shalt not covet.
Kwamba msitamani,
Thou shalt not covet.
msitamani jambo lolote.
That is the 10th commandment.
Hiyo ndiyo agano ya 10, amri ya 10,
Thou shalt not covet.
kwamba msitamani.
And I want to tell you, thank you, Peter, you shall not covet your neighbor's house.
Na ninataka niwaambie,
You shall not covet, just translate.
tuendelee.
You shall not covet your neighbor's wife,
Usimtamani mke wa jirani yako,
nor his male servant,
ama wafanyikazi wake wa kiume,
nor his female servant,
ama pia wafanyikazi wake wa kike, ama pia mifugo wake, ama punda wake,
nor his ox, nor his donkey, nor anything that is your neighbor's.
ama kitu chochote cha jirani yako.
Covetousness is sin.
Hali ya kutamani ni dhambi.
Covetousness is sin.
Kutamani ni dhambi.
Lucifer started well, but when pride came in,
Lucifer alianza vyema, lakini alipoingiliwa na kiburi,
then lust started also emerging.
kisha hali ya kutamani ikaanza kumwingia.
And there are a lot of things that Lucifer said.
Na kuna mambo mengi ambayo Lucifer alisema.
And I believe God will help us,
Ninaamini Bwana atatusaidia.
because Lucifer, he envied the throne room, the seat of God.
Kwa sababu Lucifer alikitamani kiti cha heshima cha Mungu.
That's where he wanted to be.
Hapo ndipo alitaka kukalia.
He wanted to be in the throne room of God.
Alitaka kukaa katika kiti cha Mungu.
He wanted to be in that seat.
Alitaka kukalia hicho kiti cha heshima cha Mungu.
He was not contented with what he had.
Alikuwa hajatosheka na kile alikuwa nacho.
He was not contented.
Hakuwa ametosheka.
Another thing that affected Lucifer
Jambo lingine ambalo lilimsumbua Lucifer
before he became a devil.
kabla hajabadilika kuwa shetani.
We said number one, pride.
Ya kwanza tumesema ni kiburi.
Number two, covetousness.
Ya pili ni kutamani.
The third one is self-will.
Ya tatu ni ile ya kutaka tu kufanya matamanio yake. Kuwa na ubinafsi.
Self-will.
Kuwa na ubinafsi.
As pride led to covetousness,
Kiburi kilimfanya awe na kutamani,
and so covetousness led to self-will.
na hiyo kutamani ikamfanya pia awe na ubinafsi.
Lucifer turned the free will
Lucifer aligeuza mambo hayo matatu
to turn against God.
ili kumgeuka kinyume cha Mungu.
The self-will that he had
Ule ubinafsi aliokuwa nao
and the freedom that God had given him,
na ule uhuru ambayo Mungu alikuwa amempatia,
he turned that against God.
alitumia hiyo kugeuka kinyume cha Mungu.
Lucifer was deliberate.
Lucifer alikuwa tu ameamua,
He was acting deliberately. It's not something that befell him unaware. It's something he knew.
alifanya hayo mambo tu kimakusudi, si kwamba hakujua.
And he knew that he was sinning.
Na alijua kwamba alikuwa anatenda dhambi.
I want us to check on a few things here and then we'll call it a day.
Nataka tuangalie mambo machache kisha tutamalizia.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
If you are Lucy, don't go and change your name.
Kama unaitwa Lucy, usibadilishe jina.
Don't change your name.
Usibadilishe.
Don't change your name.
Usibadilishe.
Because Lucifer had a good name. No, don't start your child. Don't name your child Lucifer.
Kwa sababu Lucifer ilikuwa ni jina nzuri, lakini usimuite mtoto wako Lucifer.
Don't name your child Lucifer.
Usimuite Lucifer.
Please.
Tafadhali.
You could call that child Lucy, yes, no problem, but not Lucifer.
Unaweza kumuita Lucy, lakini usimuite Lucifer.
I want us to check on a few things.
Ningependa tuangalie mambo machache.
Lucifer came up with an attitude of self-will.
Lucifer alikuwa na hiyo tabia ya ubinafsi.
And he said about 5 I wills.
Na akasema mambo matano ambayo lazima alitaka kufanya.
I will, I will, I will.
Mambo ambayo alitaka kufanya mwenyewe.
Him as a person, not wanting to consult anybody.
Yeye mwenyewe. Hakutaka kutafuta ushauri kwa mtu yeyote.
And I wonder whether that spirit is at work.
Nashangaa kama hiyo roho inafanya kazi.
I will, I will.
Kutaka kufanya kazi wewe mwenyewe.
Lucifer said, as per the text where we read in Isaiah 14, 12 to 14,
Lucifer alisema kulingana na maandiko tuliyosoma katika Isaia.
Lucifer said, I will ascend into heaven.
Lucifer alisema ya kwamba nitapaa kwenda juu.
Is saying that he will do that,
Alisema kwamba atafanya hayo
not minding whether it is in the will of God or not.
pasipo kujali kama ilikuwa katika katika mpango wa Mungu au la.
Another I will,
Jambo lingine ambalo alitaka kufanya,
he said, I will exalt my throne above the stars of God.
alisema kwamba atakiinua kiti chake juu zaidi.
You see, he wants to go far beyond God.
Alitaka kujiinua zaidi ya Mungu.
Pride and then self-will.
Kiburi, alafu hali ya ubinafsi.
Number three, another I will sit also upon the mountain of the congregation in the sides of the north.
Pia alisema ya kwamba nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande zote za mwisho za kaskazini.
I will.
Alisema nitaketi
He's saying above the heights.
juu ya mlima wa mkutano.
Listen, also in verse number, also in that particular area, number 4, I will ascend above the heights of the clouds.
Sikiza. Pia alisema kwamba nitajiinua kupita vipimo vya mawingu.
The last and the bad one,
Hali ya ile ya mwisho ambayo ndio ilikuwa mbaya, ile ambayo alitaka kufanya mbaya,
the last I will. He said, I will be like the Most High.
alisema nitafanana na yeye aliye juu.
When one has the characteristics of Lucifer,
Mtu anapokuwa na tabia za Lucifer, lakini sasa
but in this case, he is the devil.
yeye ni shetani.
By then he was Lucifer
Wakati ule alikuwa ni Lucifer.
when he was saying, I will, I will, I will.
Alipokuwa anasema mambo ambayo atayafanya, mambo ambayo alitaka kufanya.
I will, I will. But when God saw that,
Lakini Mungu alipoyaona yale,
God dealt with him,
Mungu alimshughulikia
both perpendicularly and horizontally.
katika njia zote.
God threw him down.
Mungu alimtupa chini.
He was thrown down.
Alitupwa huku chini.
When he was thrown down here on earth,
Na alipotupwa chini hapa ulimwenguni, hakuja peke yake.
he did not come alone. He had some of his people.
Alikuwa na wafuasi.
My Bible tells me a third of the angels followed him.
Biblia yangu inaniambia sehemu ya tatu ya malaika walimfuata.
They always tell me
Huwa wananiambia kila mara,
that in every market,
katika kila soko
there is a person who has gone berserk.
kuna mwenda wazimu katika kila soko.
And he also has his people.
Na pia yeye huwa na watu wake.
They always give him rotten bananas.
Wanampatia ndizi iliyooza.
He has his people.
Ana watu wake.
The devil, he knew he had gone wrong
Shetani alikuwa tayari amekosea
by going into and allowing pride to take over
kwa sababu ya kuruhusu kiburi kimtawale,
and covetousness also to ransack him
na pia hali ya kutamani ilikuwa imemjaa,
and being self-willed.
na pia kuwa na ubinafsi.
And listen, they were dropped down here.
Sikiza, walitupwa hapa chini.
They were dropped. Now, the devil is there. He's a real, real being, and he is very wise because he was in heaven.
Shetani ni mtu halisi, yuko pale na ni mwerevu sana kwa sababu alikuwa mbinguni.
We had initially the characteristics. One of the characteristics that he had was that he was wise.
Mojawapo ya tabia zake tumejua kwamba alikuwa na hekima.
And this devil knows about you.
Na huyo shetani anajua juu yako.
Even when you are born today,
Hata unapozaliwa leo,
he knows what you are going to encounter
anajua kile utakachokutana nacho
and how you are going to be very effective in damaging him.
na jinsi utakavyokuwa na uwezo wa kummaliza.
And he will start calculating things so that he may diminish you, he may destroy you.
Na ataanza kupanga mambo ili akumalize.
Let me tell us that the devil himself, with the angels that he was dropped with,
Wacha niwaambie, shetani mwenyewe pamoja na malaika ambao pamoja walitupwa huku chini, shetani mwenyewe
the devil himself and the angels
na malaika,
have become the powers, wicked forces.
malaika ndio wamekuwa nguvu ovu.
They are The spiritual beings that are possessing people and attacking people.
Imekuwa ndiyo maroho machafu ambayo inawavamia watu.
These are the demoniac powers.
Hayo ndiyo maroho mabaya ya shetani.
The guys that came with the devil.
Hao watu waliorushwa pamoja na shetani.
I want us to know, ladies and gentlemen,
Nataka tujue hivi, mabibi na mabwana,
that you need to calculate very well and understand who is it that you are working with and walking with.
unastahili kujua vyema ni nani huyo unayetembea naye ama kufanya kazi naye.
If these other angels would have known,
Kama hawa malaika wengine wangelijua,
because they only saw the position that Lucifer had,
kwa sababu waliona tu nafasi ambayo Lucifer alikuwa nayo,
but they did not know when Lucifer had now left God,
lakini hawakujua wakati ambapo Lucifer aliacha njia za Mungu.
and he wanted now to weigh himself with God.
Alitaka sasa kujipimanisha na Mungu.
So the people, the angels that came with him down on earth,
Kwa hivyo wale malaika waliorushwa pamoja naye huku chini,
they are the demoniac powers.
hayo ndiyo mapepo machafu.
And if you have not dealt with the demoniac powers,
Na kama bado hujapambana na hayo maroho,
just gamble around with the demon.
endelea tu kucheza na mapepo.
Just gamble around with the demon.
Endelea tu kufanya mzaha nao.
And that's why I want to thank God
Na ndiyo kwa sababu nataka nimshukuru Mungu
that Jesus came.
kwamba Yesu alikuja.
Hallelujah.
Amen.
That's why I love Jesus.
Ndiyo kwa sababu ninampenda Yesu.
Because my Bible tells me
Kwa sababu Biblia yangu inaniambia
in Matthew 28 and verse number 18
katika Mathayo 28 mstari wa 18
that all powers has been given unto me.
kwamba nguvu zote sisi tumeshapewa hizo nguvu.
We are not going to be ashamed of the demoniac power.
Hatutaziogopa nguvu za mapepo.
Let me tell us this.
Wacha
Let me tell us. Yeah, thank you.
niwaambie.
That is Matthew 28:18.
Mathayo 28:18.
And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
And verse 18 says, therefore, go.
Na kwa hivyo huo mstari unasema kwamba enendeni.
Verse 19, go.
Mstari wa 19 unasema basi enendeni.
Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lucifer, who was thrown down on this world
Lucifer aliyetupwa katika ulimwengu huu akiwa na sehemu ya tatu ya malaika,
with a third of his angels, they are terrifying the people of God.
wao wanawahangaisha watu wa Mungu.
That's why when Adam was created,
Ndio kwa sababu Adamu alipoumbwa, shetani
the devil came into the snake
ilia shetani
and started deceiving Eve.
na akaanza kumdanganya Hawa.
And from there, they came to realize that they were naked.
Na kuanzia pale walijitambua kwamba sasa wao wako uchi.
You know the story.
Mnaijua hiyo hadithi.
And the children of Adam and Eve,
Nao watoto wa Adamu na Hawa,
Cain became the first murderer
Kaini akawa ndio muuaji wa kwanza,
because the devil came down.
kwa sababu shetani alirushwa huku chini.
And listen,
Sikiza,
God told her Eve, God told the snake, the serpent,
Mungu alimwambia huyo shetani, huyo nyoka,
that you will now be walking on your belly.
sasa utakuwa unatembea kwa tumbo,
You will be eating the dust of the earth.
utakuwa unakula mchanga.
Listen, my dear brother and sister, when you allow yourself to be used by the devil,
Sikiza wandugu na wadada, unapojiruhusu mwenyewe kutumiwa na shetani, mambo yatakutendekea.
things will happen to you. Don't take it for a joke.
Usichukulie kuwa mzaha.
It's not something that is light that you just joke around with it.
Sio kitu rahisi tu cha kufanyia mzaha.
The earlier you escape, the better.
Ni vyema ukitambua mapema,
The earlier you run, the better.
ni vyema utoroke mapema.
The Snake was used
Huyu nyoka alitumiwa
and he was cursed.
na akalaaniwa.
The woman was used.
Huyo mwanamke pia alitumiwa.
There are so many who have died as they were giving birth
Kuna wengi waliokufa wakijifungua
as a result of that curse.
kutokana na hiyo laana.
But let me tell us, those of us that have known
Lakini wacha niwaambie, wale ambao wameshajua ukweli wa neno la Mungu
the truth of the word of God, that the mistake Eve did should not be, she should not be a partaker of it.
kwamba makosa ambayo Hawa alifanya isiwe ni sehemu yao,
The Lord will sustain you.
Bwana atawadumisha.
But it is sad when we allow the devil to use us.
Lakini inasikitisha tunapomruhusu shetani kututumia.
I want to conclude in three areas,
Nataka kutamatisha katika maeneo matatu,
but I will just make it in one.
lakini nitaielezea tu kwa njia moja.
Self-centeredness
Hali ya kujipenda na ubinafsi
is egocentric.
ni ile hali ya kuwa na kiburi. Ni ile hali ya kujawa na kiburi.
Self-centeredness.
Hali ya kuwa na hali ya kujawa na kiburi.
At everything is you. Everything is you.
Kila kitu unajichukulia mwenyewe.
Everything is you.
Kila kitu unajipatia.
You will be so much absorbed with a lot of ego.
Utajipata umejawa na ubinafsi sana.
You will be overwhelmed and you'll find yourself being too egocentric.
Utajipata unajiona sana.
Lucifer was not God-centered.
Huyo Lucifer hakuwa anajali juu ya mambo ya Mungu.
He was self-centered.
Alikuwa tu anajali mambo yake.
When you are God-centered,
Wakati ambapo unamjali mambo ya Mungu,
you will be observing the things of God.
utakuwa unayaangalia mambo ya Mungu.
But when you are selfish-centered,
Lakini wakati wewe tu unajipenda na kujijali, utakuwa na mawazo,
you will be narrow-minded and you will be only seeing things that you should benefit you.
utakuwa tu unaangalia mambo ambayo yatakufaidi mwenyewe.
Listen, 2 Peter chapter 2.
Sikiza Petro wa pili mlango wa pili, kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili na mstari wake wa 4.
2 Peter chapter 2 and verse number 4. There is something that I want us to see here.
Kuna kitu ningependa tuangalie pale.
I've said that Lucifer was not thrown down by himself.
Nimesema kwamba Lucifer hakujirusha chini mwenyewe.
There were some people, other angels.
Kuna watu, malaika wengine.
Listen to what the Bible is saying.
Sikiza Biblia inasema nini.
2 Peter 2:4.
Waraka wa pili wa Petro mlango wa pili.
For if God did not spare the angels who sinned, but cast them down to hell and delivered them into the chains of darkness to be reserved for judgment.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu.
If God did not spare the angels who were caught up with Lucifer,
Kama Mungu hakuwaachilia malaika waliokuwa pamoja na Lucifer,
how do you think that he is going to leave you?
je, unadhania wewe atakuacha?
Look at verse number 5.
Angalia mstari wa 5.
Verse number 5.
Mstari wake wa 5.
Verse 5 says, and did not spare the ancient world, but saved Noah, one of 8 people, a preacher of righteousness, bringing in the flood on the world of the ungodly.
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu na wasiomcha Mungu.
Not only the angels who supported Lucifer,
Sio tu malaika wale waliokuwa na Lucifer,
but in the then ancient world,
lakini pia katika ulimwengu wa kale
we know the story of Noah.
tunaijua hadithi ya Nuhu.
The people who Studying, doing research, the archaeologists.
Wale ambao wanafanya hali ya utafiti,
Archaeologists have gone to Mount Ararat.
wale walioenda katika ule mlima wa Ararat,
There is where the ark stopped.
hapo ndipo bado kuna ile ilikuwa inaitwa safina.
Safina.
Asante.
At the foot of Mount Ararat.
Pale karibu na ule mlima wa Ararat,
Mount Ararat is just like Mount Kenya. Mount Ararat is 16,000. Mount Kenya is 17,000.
huo mlima una urefu kama huu mlima wetu wa hapa Kenya,
But then at the slope of it is where the ark stopped.
lakini pale kando yake ndipo safina ilisimamia.
And the archaeologists have gone there.
Na wale watafiti wanasema,
And they have removed some of the pieces of the ark.
na wameondoa sehemu fulani za safina hii,
And that shows that it happened.
na hiyo inaonyesha kwamba ilitendeka.
It is not an illusion.
Sio tu mawazo fulani, la, sio mawazo fulani
No, no, no. It's not a novel to terrify and please people.
ya kufurahisha ama kushtua watu, ni ukweli halisi.
It is a reality. And Mount Ararat is still there today.
Na mlima Ararat bado uko pale,
It is in the present modern day Turkey.
uko leo katika ule mji wa haki.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That means it happened.
Inamaanisha jambo hilo lilitendeka.
If God
Kama Mungu
killed everybody,
angemuua kila mtu,
if God killed everybody,
kama Mungu angeua ulimwengu wote, asante, kama Mungu aliua ulimwengu wote
aliwaua ulimwengu wote, save only 8 people.
na akawaokoa tu watu 8, na je sisi sasa?
How about us now? How about us if we are not going to follow the ways of God?
Na je kwetu sisi tusipofuata njia za Mungu?
You think you are too special, you are going to be spared?
Je, unadhania wewe ni mzuri sana utaachwa?
Look at verse number 6.
Angalia mstari wa 6.
Look at verse number 6.
Mstari wa 6.
Look at verse number 6.
Mstari wa 6.
The same book, 2 Peter 2:6. The Bible says, and turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemned them to destruction, making them an example to those who afterward would live ungodly.
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Sodom and Gomorrah.
Sodoma na Gomora,
The days of Noah to water.
siku za Nuhu na maji, siku za Sodoma na Gomora, moto, moto, moto.
Sodom and Gomorrah. Fire, fire, fire. Killed those two cities.
Akaua miji hiyo miwili, kila mtu isipokuwa Lutu,
Everybody save Lot, his wife, who eventually turned into a pillar of salt,
mke wake ambaye baada yake aligeuka kuwa jiwe la chumvi, na wanawake binti wawili.
and the two daughters. Let me tell you, if God did that to those people,
Wacha niwaambie, kama Mungu aliwafanyia hayo hao watu, kwa nini asitutendee hivyo sisi kama hatutazifuata njia za Mungu?
why not us here if you are not following the ways of God? Why do you think you are following the ways of Satan and God is going to spare you?
Kwa nini unazifuata njia za shetani na unatarajia Mungu atakuacha?
Why are you deceiving yourself?
Kwa nini unajidanganya mwenyewe?
You are full of pride.
Umejawa na kiburi,
You are full of lust.
umejawa na kutamani, na umejawa na ubinafsi.
You are full of yourself. You need not to be told anything.
Haustahili kuambiwa jambo lolote.
You want to do what you want at any time that you want it.
Unataka kufanya kile unachotaka wakati upendao.
Who told you?
Nani alikwambia?
Is that God or Satan?
Je, huyo ni Mungu ama ni shetani?
Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Verse 7.
Mstari wa 7.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
And delivered righteous Lot, who was oppressed by the filthy conduct of the wicked.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu.
Lot was in Sodom.
Lutu alikuwa Sodoma, watu waliokuwa na uhalifu na uchafu.
People were very filthy. And when God came to Sodom
Na Mungu alipokuja Sodoma
in the form of human beings,
katika mfano wa mwanadamu,
they did not know.
hawakutambua.
And that is what we call theophany.
Na hiyo ndiyo hali tunaita
Theophany. God becoming man in the old age.
Mungu, asante. Mungu anafanyika kuwa kama mwanadamu.
Listen,
Sikiza,
even though these men were God in the nature of us human beings,
hata kama hao watu walikuwa kama Mungu katika mfano wa mwanadamu
and they were men,
na walikuwa ni wanaume,
the people of Sodom wanted them for sex.
watu wa Sodoma walitaka kulala na wao.
And listen,
Sikiza,
route B that we have here,
hiyo njia nyingine, njia ya mbadala ya ushoga,
yes, route B that we have here,
hiyo njia nyingine ya ushoga tulio nayo sasa, hali ya ushoga, hali ya kupendana mwanamke na mwanamke,
homosexual, lesbianism. It started way back in Sodom and Gomorrah.
ilianza katika Sodoma na Gomora.
And Lot told them, these are my visitors.
Na Lutu aliwaambia
Lot did not know them.
hawa ni wageni wangu, yeye hata hakuwajua.
These are my visitors.
Hawa ni wageni wangu,
Please, you cannot do such a evil thing.
hamuwezi kufanya jambo ovu nao.
If that is what you want, I am willing to give you my daughters.
Na kama hivyo ndivyo mnavyotaka, basi niko tayari kuwapatia mabinti zangu.
But they refused, said, we don't want your daughters.
Lakini walikataa mabinti zake.
God finished them.
Mungu aliwamaliza.
Most of the sins that are happening here, don't you assume that they just came yesterday. They were there.
Dhambi nyingi zinazoendelea sasa, msidhani zimeanza jana, zilianza kitambo.
I want to tell us, my dear brothers and sisters,
Nataka niwaambie wandugu na wadada wapendwa,
if I can put it at verse 8 and then we call it a day
kama tunaweza soma mstari wa 8 kisha tumalize.
in that area. The verse 8 says this: for the righteous man dwelling among them tormented his righteous soul from day to day by seeing and hearing their lawless deeds.
Maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao, kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria.
My dear brothers and sisters, he's talking about Lot.
Wandugu na wadada wapendwa, ananena juu ya Lutu.
He was righteous, dwelling among the people that are wayward.
Alikuwa mwenye haki, alikaa kati ya watu waliokuwa na uchafu,
They tormented him in different ways,
walimtesa kwa njia tofauti,
but Lot stayed.
lakini Lutu alisimama.
What am I saying?
Ninasema nini?
The angels who followed Lucifer,
Malaika waliomfuata Lucifer,
they are condemned.
wao walilaaniwa.
Get to understand whom are you following.
Je, ni vyema kujua wewe unamfuata nani?
The devil, God will deal with him.
Shetani, Mungu atamshughulikia.
These principalities of the air,
Hizi nguvu za angani,
Jesus has given us the power.
Yesu ametupa nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But a day is coming that the devil will be caught together with all his angels,
Lakini siku yaja kwamba shetani atakamatwa pamoja na wafuasi wake
and they will be dumped in dungeon.
na watarushwa katika shimo.
I like Jude. What is Jude saying? Verse 6.
Napenda kitabu cha Jude.
Jude is only one chapter, but verse 6, Jude.
Yuda ni mlango mmoja tu.
Jude, what is he saying?
Yuda, waraka wa Yuda.
Jude is saying something here.
Yuda anasema kitu hapa.
And the angels who did not keep their proper domain, but left their own abode, he has reserved in everlasting chains under darkness for the judgment of the great day.
Yuda mstari wa 6, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
The angels who are not keeping their position,
Malaika ambayo hawalindi enzi yao,
those guys and their supporters,
hao watu pamoja na wanaowafuata
they have eternal damnation.
wao wamehukumiwa Kuwa watamalizwa,
They are going to be put under total darkness and be caught up and tied in chains.
watawekwa chini ya giza kwa hukumu ya siku ile.
My brother, my sister,
Ndugu na dada,
where are you?
wewe uko wapi?
Are you in Satan?
Je, wewe uko upande wa shetani,
The person who brought sin into the world.
mtu aliyeleta dhambi katika ulimwengu?
Because he was thrown out there,
Kwa sababu alirushwa kutoka kule,
he came to deal with the people of God.
alikuja kuwasumbua watu wa Mungu.
And as he dealt with our forefathers, Adam and Eve,
Na kama jinsi alivyowasumbua Adamu na Hawa,
he is still having the same traits. He is still dealing with you.
bado ana zile zile tabia za kuwasumbua na anatusumbua pia.
And he is dealing with us. I want to say this.
Nataka kusema hivi, nataka niseme hivi,
I want to say this. You cannot untie yourself
hauwezi kujiweka huru mwenyewe
until you visit the cross of Jesus Christ.
hadi ukaribie msalaba wa Yesu.
The blood of Jesus will forgive you.
Damu ya Yesu itakusamehe.
The blood of Jesus, it will wash you and give you the ability to leave Satan and all his works.
Damu ya Yesu itakutakasa na ikupe uweza na kumwacha shetani na kazi zake zote.
Kwa sababu siku zake yaja yasogea karibu. And as God dealt with the then world,
Na kama jinsi Mungu alivyofanyia ulimwengu wa wakati ule,
He is also going to deal with us.
hivyo hivyo atatufanyia sisi.
You know about the rich man and Lazarus.
Tunamjua tajiri na Lazaro.
And the rich man died, was buried very well. Lazarus, nobody buried him.
Huyo tajiri alikufa na akazikwa vyema, lakini Lazaro hakuzikwa na mtu yeyote.
Look at Luke 16.
Katika Luka 6
Don't turn there, don't turn there. But you'll go and check at home.
mtaenda kujisomea wenyewe.
Listen.
Sikiza.
When he died, found himself in hell.
Alipokufa alijipata yuko kuzimu.
The world that we are in is not the end.
Ulimwengu tuliomo ndani sio mwisho.
We are sojourners.
Sisi ni wapitaji.
We are passers by.
Sisi ni wasafiri.
There is a place that we are going.
Kuna mahali tunapoenda.
There is a place that we are headed to.
Tuna mahali tunapoelekea.
This body, however how beautiful it is,
Mwili huu hata kama unapendeza kwa njia gani, hata kama inavutia kwa njia gani, nataka nikwambie itaenda chini kwenye mchanga.
however how handsome it may be, I want to tell you, it will go back to that. It will go back. There is a place that has been set for us.
Itaenda chini. Kuna mahali ambapo tumewekewa,
And it is only through the blood of Jesus.
na ni kupitia tu kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
There is where we get forgiveness.
Hapo ndipo tunapata msamaha.
There is where we get the strength to say no to the devil.
Hapo ndipo tunapata nguvu za kukataa shetani.
He'll give us power to become sons of God.
Anatupa nguvu kuwa wana wa Mungu.
Just as he gave Lot power to stay in Sodom until God brought him out.
Kama jinsi alimpa Lutu nguvu kusimama pale Sodoma hadi Mungu alipomkomboa.
Let me tell us, are you in the camp of the devil, Lucifer?
Wacha niwaambie, je, wewe uko kwenye kusanyiko la shetani Lucifer?
Are you propagating the things of Lucifer?
Je, wewe unaendeleza kazi za shetani?
Do you have the characteristics of being proud,
Je, wewe una zile tabia za kuwa na kiburi, ukiwa na hali ya kutamani?
full of lust? Music has spoiled most of our children.
Uimbaji umeharibu watoto wengi.
And I tell you, that was the area of Lucifer.
Nataka niwaambie ya hayo ndiyo maeneo ya Lucifer.
I told you he was a musical kind of a being.
Nataka nikwambie alikuwa mtu aliyekuwa amejawa hali ya mziki.
He was created by God.
Aliumbwa na Mungu
And he was given all those things.
na alipewa hayo mambo yote.
He is the light.
Yeye ndiye mwanga, alikuwa ndiye mwanga,
He was the light. And he was also full of music.
na pia alikuwa amejawa na mziki.
And music has spoiled so many.
Na mziki umewaharibu watu wengi.
Wamama, a child that you grew up, you gave birth to and was so nice, Now he's turning with what you call, what are these things? What you said,
Dreadlocks. The dreadlocks.
dragons.
Dreadlocks.
Dragons. And they can as well be dragons, not only dreadlocks. Listen, a child that was just so good,
Hizo nywele basi. Mtoto aliyekuwa anaonekana mzuri, kisha ghafla
all at once, things have changed.
mambo inabadilika.
Things have changed.
Mambo inabadilika.
They are now following the devil.
Sasa wanamfuata shetani.
They are following the devil.
Wanamfuata shetani.
It's high time we pray. That's why this week we are having a week of fasting and prayer.
Ni wakati sasa tuombe, na ndio kwa sababu wiki hii tuna wiki ya mafungo.
Be disciplined to give your children not only Githeri and Omena, but also the word of God.
Uwe na nidhamu ya kuwapatia watoto wako sio chakula tu, lakini pia neno la Mungu.
Be very careful the way you are handling the child in the spiritual aspect,
Uwe mwangalifu sana jinsi unavyomshughulikia mtoto katika mambo ya kiroho,
because the devil is yearning for them.
kwa sababu shetani anawatamani.
Listen, we can repent.
Sikiza, tunaweza kutubu,
The devil cannot repent.
shetani hawezi kutubu.
He has already been judged.
Tayari ameshahukumiwa.
He has already been judged.
Tayari ameshahukumiwa.
He is campaigning. He's campaigning now, the devil.
Yeye sasa anafanya hali ya siasa hivi.
Yeah, he's campaigning, or he wants to draw people
Sasa anawatafuta watu
so that he may go with them in eternal hell.
ili akaweze kuenda nao kule kuzimu.
That's what he's doing.
Hiyo ndiyo anafanya.
He knows his destination,
Anajua mahali ambapo yeye anaelekea,
that there is no repentance for the devil.
lakini yeye hana nafasi ya kutubu.
He's going to hell.
Anaelekea kuzimu,
And he's doing his level best so that he may draw you and me, so that we may be with him there.
na anafanya bidii sana ili akaweze kukuvutia wewe uwe pamoja naye.
My brother, my sister, this message has been so heavy
Ndugu yangu na dada yangu, ujumbe huu umekuwa mzito sana, kwamba tunaelekea wapi?
that where are we headed to? Where are we headed to?
Tunaelekea wapi?
If you find somebody staying for 80 years, you just thank God,
Ukimwona mtu amefikisha miaka 80 unamshukuru Mungu, kwa sababu tunaelekea nyumbani.
because we are going home. And some of us, we are going to fire.
Na wengine wetu tunaenda motoni.
We are going straight to the fire.
Tunaenda mara moja motoni.
I don't know your choice.
Sijui uchaguzi wako ni upi.
The remedy is there.
Kuna suluhisho.
Yes, you can tell God,
Kuna suluhisho. Unaweza kumwambia Mungu, nisamehe, nioshe.
forgive me, wash me. I don't want to be in the devil's company.
Sitaki kuwa katika kusanyiko la shetani.
God, I want to be in your company.
Baba, ningependa kuwa katika mkusanyiko wako.
Even if it will only be me and my family,
Hata kama itakuwa ni mimi na jamii yangu, kama Noa
like Noah. Or it is like Lot.
ama Lutu,
Just my family
mimi tu na jamii yangu imetosha.
is enough. My brother, my sister, come to the knowledge of knowing.
Ndugu yangu, dada yangu, njoo, njoo kwa Yesu.
These are not fictitious things.
Haya mambo sio ya uongo, ni mambo ya kweli.
It is a reality. The rich man and Lazarus.
Tajiri pamoja na Lazaro.
The rich man tasted hell.
Tajiri alijipata kuzimu, alionja kuzimu.
That means hell is there.
Hiyo inamaanisha ya kwamba ni hakika kuzimu ipo.
And there is eternal life.
Na pia kuna uzima wa milele.
We shall live forever and ever.
Tutaishi milele na milele.
We shall live forever and ever.
Tutaishi milele na milele.
We shall walk with God.
Tutafanya kazi na Mungu.
We shall be there forever and ever.
Tutakaa pale milele na milele.
It doesn't matter when you want us to come back and reign with him. We will reign with him.
Haijalishi atakapotaka turudi na tutawale naye, tutatawala naye.
But there is a place that we are headed.
Lakini kuna mahali tunapoenda.
Since the days of Adam
Tangu siku za Adamu hadi leo,
up to now, I think majority are either in hell or heaven.
nadhania wengine wengi wako kuzimu ama mbinguni.
I don't know your choice.
Sijui chaguo lako ni lipi.
Would you want to choose Lucifer?
Je, ungependa kumchagua Lucifer?
Today you have an opportunity.
Leo una nafasi.
You can say no
Unaweza sema la
to the works of the devil.
kwa kazi za shetani.
You can say no.
Unaweza sema la.
Shall we bow our heads?
Tuinamishe vichwa vyetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
La rabajanta kakayana. My Lord, speak with us.
Bwana nena nasi.
My Lord, convict and convince us.
Bwana tushawishi.
We have a time to say no to the devil.
Tuna nafasi ya kumkataa shetani.
Help us, oh Father, to say no.
Tusaidie kusema la.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can tell your master, Father, forgive me.
Unaweza kumwambia Bwana wako akusamehe.
You can say, God, give me, make me to have a decision, a valid decision to follow you.
Mwambie kwamba ungependa kufanya uamuzi wa kumfuata Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. I want us to sing this chorus that says, I have decided
Asante Yesu. Ningependa tuimbe pambio hii inayosema nimefanya uamuzi, nimeamua kumfuata Yesu.
to follow Jesus. I have decided.
Nimeamua kumfuata Yesu.
I have been deceived for quite a long time.
Nimedanganywa kwa muda mrefu, lakini leo nimeamua kumfuata Yesu.
But today, I have decided to follow Jesus. Thank you, Jesus.
I have decided to follow Jesus.
Shakaya.
I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus.
I have decided, oh, for sure, no turning
No turning back, no turning back. I have decided. I have decided to follow Jesus.
desire. Indeed,
I have decided to follow Jesus.
when
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.
we are still going to sing that song.
Bado tutaendelea kuimba wimbo huo.
How many of us have decided
Je, ni wangapi wetu ambao wameamua kumfuata Yesu?
to follow Jesus? It doesn't matter where you are,
Haijalishi mahali ulipokuwa,
but today you can make a point
lakini leo unaweza kuamua
and say, I want to decide
na useme nataka kufanya uamuzi kumfuata Yesu.
to follow Jesus. Can you just raise up your hand as we are still going to pray?
Inua tu mkono wako.
Just raise up your hand. We will help you.
Inua tu mkono wako, tutakusaidia.
We will help you wherever you are.
Tutakusaidia popote ulipo.
You want to say, I want to follow Jesus.
Unasema ninataka kumfuata Yesu.
The Lord is able to take care of you.
Bwana anaweza kukushughulikia.
Just raise up your hand, and or else you just start coming.
Inua tu mkono wako, ama uanze kuja.
I have decided.
Njoo. Njoo.
I have decided to follow Jesus.
Oh yeah, I have this.
I have decided to follow Jesus.
Thank you, thank you, thank you. Just come. Do not be ashamed. Just come.
I have decided to follow Jesus.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
No turning back, no turning back.
Oh, La Rabashakaya. Yes, my Lord.
I have decided to follow Jesus.
Just come, just come.
I have decided to follow Jesus.
Oh, Rabashakaya. Oh, Jesus, I have this.
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.
Oh, no turning.
Kumfuata Yesu, nimekumbuka kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi.
Mimi kama kuna wengine, tafadhali njoni, njoni, njoni. Sante, sante. Larabashakayabo. Yes. Nitarudi.
Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua
Oh,
Oh,
Sitarudi, sitarudi.
oh, nimeamua.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu.
Oh,
Sitarudi, sitarudi.
nyuma tena.
Laraboshaka.
Thank you, Jesus.
Wapendwa hawa wameamua kumfuata Yesu. Tunataka tuwaongoze katika maombi ya toba.
Yes.
Na wewe ndugu, wewe dada ambao uko pale, bado una nafasi.
Oh,
Siku moja tulifanya uamuzi hii, ndiposa tumeokoka. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Hallelujah. Asante, asante Bwana, asante. Thank you Jesus. Mushala rabasakaya. Jesus. Ngoja, ngoja tu, ngoja tu. Thank you Father. Ninataka tuongoze kwa maombi ya toba. Nataka tuongoze kwa maombi ya toba. La rabushikanaya. Shanda la rabusaya.
Come to the Father.
Pray, pray for her. Pray for her. Yes. Pastor, pray for her.
His arms open wide.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Come to the
Hebu tuamini pamoja, tuongoze kwa maombi ya toba. E Baba, mrudie nyuma yangu. E Baba, naja kwako.
Ee Baba, naja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, unisamehe dhambi zangu zote,
Unisamehe dhambi zangu zote, yale ambao nilijua
yale ambayo nilijua
na yale ambao sikujua.
na yale ambayo sikujua.
Kuanzia leo nitakufuata.
Kuanzia leo nitakufuata.
Ninakataa shetani na ujanja wake wote na nguvu zake zote.
Ninakataa shetani na ujanja wake na nguvu zake zote.
Naja kwako Yesu, uniokoe.
Naja kwako Yesu, uniokoe.
Ondoa jina langu katika kile kitabu cha shetani, na andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu katika kile kitabu cha shetani. Andika jina langu
Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini.
Amen. Baba, ninawasalimisha hawa mbele zako. Bwana, washike mkono, walinde, waokoe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Shakalalaboza.
No power.
Come to the Father.
You have no power. You have no power. Come against you.
Son,
In Jesus' name. You have no authority. Out. Out.
to the
Out. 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 Thank you, Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
to the Father.
The blood of Jesus is against you. The blood of Jesus is against you. Shakalara. Out. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Father.
He says,
Thank you, Father. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you.
I know you by your name.
With the blood.
I know you by your name. Oh, child says I'm waiting. My arms are open wide. I know you by your name. I know you by your name. Oh, child, come to the Father.
Amen.
His arms are open wide.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Matangazo kidogo. Baada.